Kwa majina naitwa Hawa Kilasi, ni muuguzi, pia ni in charge wa hii kitengo cha kliniki. Kwa hizo tuhuma zinazoendelea kwenye mitandao na vyombo vya habari sio kweli, kwa sababu mama mjamzito anapoanza kliniki kadi haiuzwi, na kadi yenyewe imeandikwa kabisa haiuzwi. Na vipimo vya kliniki vile ambavyo viko kliniki ni vyote bure. Kwa mfano vile vipimo vya HIV, vipimo vya hepatitis B, vipimo vya kupima kiasi cha damu, kuangalia mama na kiasi gani cha damu ni bure.
Kuna namna fulani tunachangia kidogo ili huduma iendelee kuwepo hospitali. Sasa kwenye picha huko mtaani ukimwambia mtu kafanye kipimo fulani kwa gharama ndogo tu ambayo kwenye maabara za mtaani haiwezi kafika, kamwambia kafanye kipimo fulani, inaonekana wewe una interest na ile hela, lakini kumbe ni kuzungusha tu huduma iendelee kuwepo hospitali. Kwa huko mtaani tulisikia hata kwenye TV kwamba hospitali ya wilaya watumishi wanauza kadi. Si sahihi nadhani, kwa mtazamo wangu mimi, kulingana na picha ilivyo. Unakuta kuna vipimo labda vitatu ambavyo anachangia, vipimo sita anafanya bure, lakini picha inavyokuja kama watumishi wa hospitali ya wilaya Mbarali wanauza kadi.
Kwa majina naitwa Shaina Msangi, mganga mfawizi kituo cha afya Rujewa. Jamii inatakiwa ieleweshwe vizuri kwamba ile kadi haiuzwi na vile vipimo wanapoambiwa akachangie, na sio kwamba mtu atakuja pale asipate huduma kwa sababu hajachangia hivyo vipimo. Kama muda huo hajafika na hela ya kusema akafanya ultrasound, akafanya kipimo ambacho kinahitaji kuchangia, atafanyia vipimo vile vya bure vyote na kadi yake atapewa. Ataambiwa labda katafute, ukipata utakuja ufanye. Lakini kwa kauli iliyozuka kwamba watu wanachangishwa hela kwa sababu ya kadi, hilo mimi sijaliafiki. Na wanapotoa ile hela kwamba akalipie kipimo, anapita kwa mhasibu. Akishapita kwa mhasibu atakatoa risiti, kwa ile hela inaingia serikalini moja kwa moja. Kwa sababu ushakatiwa ile risiti, ina maana ile hela inatakiwa ingie serikalini. Kama anampa mtu binafsi huko akaweka kwenye mfuko wake, hilo hatulitambui kwa sababu hajaja kulalamika kwenye uongozi, na haya yanaweza akatokea kwa sababu anayetoa na anayepokea wote ni wahalifu. Kama yeye atatoa, sisi hatufahamu, na aliyepokea, nafikiri ni mtu angekuwa muwazi kwamba mimi nilifika pale, alinifanyia, nilimpa mtu fulani. Tunafahamika hiki kituo kimefunguliwa mwaka jana. Sisi tumeanza kazi hapo mwaka jana, mambo ya kliniki mama na mtoto yameanza mwaka jana mwezi wa 10. Kwa hiyo hata watumishi ni wachache kutujua, wanatujua vizuri sana. Anaweza akaja akakupointi kabisa, nilimpa huyu 25,000 au nienda kulipia kwa mhasibu hivyo.